Utolewaji wa elimu ya utatuzi wa elimu kwa njia ya amani katika jamii kutasaidia kupunguza vurugu na michafuko katika jamii. Hayo yameelezwa na baadhi ya washiriki ambao wamepatiwa mafunzo hayo yaliyoandaliwa na taasisi ya Search for Common Ground kwa mashirikiano ya shirika la Civil Society chini ya uhifadhi wa Umoja wa Ulaya, ambayo yanaendelea katika ukumbi wa kituo cha huduma na sheria Kijangwani mjini Zanzibar.
Jumla ni kwamba namna ambavyo tutanufaika kwa kutumia mafunzo haya leo ni kujua namna bora ya kuweza kusuluhisha migogoro hususan katika ngazi za kijamii, kwa sababu tumekuwa tuna mivutano ya mara kwa mara katika jamii, lakini namna bora ya kusuluhisha au namna bora ya kupata usuluhishi na kila mmoja akawa karidhika na ule usuluhishi ambao umetolewa inakuwa ni ngumu. Lakini kupitia mafunzo haya basi tukitoka hapa tutakuwa na njia nzuri na ni rahisi katika kuleta suluhu katika jamii zetu.
Kwa kweli mafunzo haya kwa upande wangu na cheo changu nilicho ni mafunzo mazuri sana, kwa sababu kwa cheo changu mimi ni mtu ambaye natakiwa kutatua migogoro ya kijamii na wanafamilia na nyanja tofauti ambazo zinaleta hatarishi au viashirio vya kutokuvunja amani ya uvunjifu wa amani. Kwa maana hiyo mafunzo haya kwangu mimi yamekaa ndani ya mstari, na si mimi na mwingine yote ambaye atalipata neno hili au wazo hili au mafunzo haya kuhusiana na amani, utulivu na kuondoa vurugu ndani ya nchi.
Kwa hiyo migogoro kwa kweli ni fursa. Mgogoro sio sehemu ya kugombana na kufarikiana, lakini ni fursa ya kuweza kupanua wigo wa mashirikiano, kwa sababu ni mawazo ya aina mbili au fikra tofauti zinagongana. Kwa hiyo zikifika, mkizipatia fursa ya kuzijadili na kuzizungumza, mnaweza kuona kwamba mnao uwanja mpana wa kushirikiana zaidi kuliko ukiwa na fikra zako peke yako na mtu mwingine akawa na fikra zake peke yake akidhani kwamba za kwake ni bora kuliko za mwenzake. Kwa hiyo inaleta ufinyu kidogo katika kuendelea na kutunza amani katika jamii.
Akielezea malengo ya mafunzo hayo, msaidizi afisa miradi kutoka Search for Common Ground, Kelvin Pesambili, amesema mradi huo umelenga kuwafikia watu mbalimbali wenye ushawishi katika jamii ili kuhakikisha amani inaendelea kudumishwa na kusaidia kutatua migogoro kwa njia sahihi.
Tunategemea kutoa mafunzo kwa watu tofauti tofauti, lakini tumeanza na viongozi wa dini, baadaye tutafuata viongozi wa ngazi za wilaya na ngazi ya mkoa, na tutakuja kuwafundisha watu wa asasi za kiraia, na mwishoni kabisa tutaenda katika ngazi za kijamii huko kufanya mikutano na midahalo na watu wa katika jamii zao. Lakini vile vile watu tutakaowafikia waweze kupata ujuzi na taaluma itakayowasaidia wao kuweza kutatua migogoro katika shehia zao, katika jamii zao. Lengo lilikuwa ni kutengeneza watu ambao wapo katika jamii wanaotatua migogoro na changamoto katika jamii, na wanalinda amani yetu kiujumla.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTVTZ Online, hakika hii ni fahari yetu.